Jumuiya ya wafanyabiashara mkoani Lindi wameipongeza Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa kuwakutanisha na uongozi wa juu na kupata elimu kuhusu masuala mbalimbali ya kodi ikiwemo kusikiliza kero zao na kutatuliwa. Pongezi hizo zimetolewa na wafanyabiashara wa mkoani hapo wakati wa kukutana na naibu kamishna mkuu wa TRA Msafiri Mbibo ambaye alikuwa katika ziara ya kikazi mkoani hapo kwa ajili ya kutembelea ofisi za TRA na kupata taarifa kuhusu tathmini na maadili katika ulipaji wa kodi na utoaji wa huduma.
Tunashukuru kupata fursa ya kukutana na naibu kamishna mkuu wa TRA. Ni ziara ya mtu mzito kwa upande wa TRA, hatujawahi kupata fursa hii tangia mimi nimekuwa mwenyekiti mwaka 2013. Kwa hiyo tunashukuru sana na kitumika na kikao kizuri. Hoja zetu zimejibiwa na zingine zimechukuliwa kwa ajili ya kwenda kufanywa kazi zile za kisera. Kwa viongozi wa ngazi ya juu namna hii, najua si rahisi kupatikana kwa mara kwa mara, lakini ikipita angalau miaka mitatu basi anakuja mara moja anatutembelea, tunaona na sisi tunapata namna kama kuna changamoto kama nini tunapata sehemu ya kuelezea.
Kipekee kabisa kwanza nishukuru kwa ujio wa naibu kamishna mkuu wa TRA. Sisi kama wafanyabiashara yako maswali ambayo yapo baadhi ya mambo tulikuwa hatuwezi kuyaelewa, yani yalikuwa yana majibu ya ukakasi, lakini kupitia siku hii ya leo kwa ugeni wake huu aliweza kuja, tumeweza kupata majibu moja kwa moja na tumeweza kujua sisi kama wafanyabiashara tunatakiwa wapi tuweze kusimamia. Ushauri wangu tu, viongozi wa ngazi ya juu walichokifanya leo ni kizuri sana. Next time wasiwe wanakaa miaka mitatu miaka minne kuwatembelea wafanyabiashara kwenda kujua wana changamoto gani, ni inakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo niombe tu viongozi wa TRA ngazi za juu wawe wanafanya hivi mara kwa mara, kupenda kwenda kukutana na wafanyabiashara kwenye baadhi ya maeneo na kujua wana changamoto gani.
Tunashukuru sana ujio wa Naibu Kamishna Mkuu wa TRA. Tumejifunza mengi, tumeongeza uweledi na uelewa katika mambo ya kulipa kodi, mathalan masuala ya tax exemption na masuala mengine mengi. Kwa kweli tunamkaribisha tena kwa awamu nyingine kwa uelewa zaidi, na tunaahidi kushirikiana na Mamlaka ya Kukusanya Kodi Tanzania katika kulipa kodi kwa wakati.
Sambamba na pongezi hizo, wameiomba TRA kuendelea kuwakumbuka na kufanya nao mikutano ya kuwapatia elimu ya kodi mara kwa mara ili kuwajengea uwezo katika utambuzi wa masuala mbalimbali ya kodi. Awali akiongea mara baada ya kufanya nao mkutano, naibu kamishna mkuu wa TRA ndugu Msafiri Mbibo alisema kwamba lengo la kukutana na wafanyabiashara hao mkoani hapo ni kuendelea kujenga uhusiano mzuri baina ya TRA na wafanyabiashara hao na kuwataka mameneja wa TRA nchi nzima kuhakikisha kwamba wanaendelea kukutana na walipa kodi wao mara kwa mara ili kusikiliza kero zao na kuzitatua.
Ziara yetu na mkutano wetu ulikuwa unakusudia kutengeneza daraja zuri ambalo linatengeneza mawasiliano kati ya Mamlaka ya Mapato Tanzania na jumuiya ya wafanyabiashara. Na huu ni wito ambao tunautoa kwa mameneja na viongozi mbalimbali wa taasisi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania waendelee kufanya engagement na jumuiya za wafanyabiashara ili kutengeneza mahusiano na kuelewa vizuri changamoto, lakini pia mambo ambayo wanafikiri kwamba tukiyaboresha kodi itasaidia ukuaji wa uchumi na itasaidia biashara kufanyika kwa urahisi na kwa uzuri zaidi. Tumekuwa na kikao kizuri na jumuiya hii. Wametupa mchango na sisi tumewapa michango. Kilikuwa kikao ambacho kimetulia sana, hapakuwa na mambo mbalimbali ya sintofahamu. Hiyo ni ishara nzuri kwamba sasa jamii ya Watanzania inakomaa katika hatua ya kuelekea maendeleo halisi.
Kwa kweli imeleta matumaini hata kwa wale wafanyabiashara wengine, kwa sababu yale maswali ambayo walijaribu kuuliza yamepata ufafanuzi ambao ulionyesha kwamba matumaini ya kwamba kuna yale ambayo tunayasema yanawafikia na kwamba yanafanyiwa kazi. Lakini hata kwa siku ya leo yapo ambao wameyachukua, umeona kwamba ni vyema sasa haya ambayo tumeyasema waende yakafanyiwa kazi. Yapo yale ya kisera nayo wameahidi ya kwamba watayapeleka pale panapostahili ili yaweze kupata nini majibu. Ila mimi nimefarijika zaidi katika maeneo fulani ambayo tumeweza tukauliza na tukapata majibu hapa hapa. Kwa hiyo hili kitendo hiki kimekuwa ni kitendo kizuri ambacho kinaweza kikasaidia sasa kwamba migongano na mikwaruzano midogo midogo ambayo tunakutana na maafisa wetu wa TRA labda mkoani hapa, Yatakuwa hayaendi mbali kama viongozi hawa watakuwa wanakuja kuwa pamoja nasi kwa kila mara tunakutana nao, itasaidia kupunguza hata yale marumbano ya hapa na pale. Kwa hiyo ujio wao umekuwa ni ujio wa maana sana kwetu.